Karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kwenye meza ya KTN Leo Michezo. Timu ya taifa ya kandanda ya kinadada Harambee Starlets imechaguliwa kuwania tuzo ya CAF mwaka huu katika kitengo cha timu bora ya taifa ya kinadada. Timu ya Starlets ilishiriki kombe la bara Afrika kwa mara ya kwanza mwaka jana. Timu hiyo pia ilishiriki kombe la COSAFA ingawa ilikosa kumaliza katika nafasi ya tatu. Timu hiyo imeteuliwa pamoja na timu ya Afrika Kusini, Zimbabwe, Ghana na Nigeria. Hafla hiyo itaandaliwa tarehe 4 mwezi Januari mwaka 2018. Rais wa shirikisho la soka ulimwenguni FIFA Gianni Infantino ameapa kupigana na visa vya ubaguzi wa rangi wakati wa mashindano ya kombe la dunia nchini Urusi mwaka ujao mwezi wa Juni. Infantino alisema kuwa mashindano hayo yatakuwa ya kwanza ambapo waamuzi wa mechi wataruhusiwa kutumia teknolojia ya video.
It comes to anti-discrimination, it is the same at FIFA. This is a very high priority, and we'll make sure that no incidents will happen. And if incidents happen, then we have, for the first time in a World Cup, the so-called three-step procedure where a referee can stop a game or even abandon a game if there are discriminatory or racist incidents. This is absolutely not tolerable, and we will be very, very firm on that. So we can expect fair play in Russia. Speaking about doping, obviously all players in all teams will be tested in competition and out of competition by WADA accredited laboratories. And we are sure that everyone is well aware of this situation, and the fair play will reign in this respect. We expect both referees and teams to be benefiting from technology. We are in 2018 very soon, and I think it is absolutely normal that in 2018 we can explore and see how we can help the referee and the team to take the right decision, the correct decision.
Mtazamaji, asante kwa kutazama taarifa za KTN leo, lakini kwenye sehemu yetu ya pili.